Hello madam, habari yako?
Salama.
Umependeza mno.
Asante sana.
Tabasamu lako tumelifurahia tangu tumefika hapa, umekuwa ukitabasamu muda wote.
Oh, oh, asante, asante.
Hongera sana. Natamani sana kufahamu majina yako matatu, lakini pia cheo chako pia.
Oh, alright. So kwa majina matatu nafahamika kwa jina la Kokusima Theonest Mutabingwa. Hilo ndo jina registered, lakini ukiniita Sima nadhani utakuwa pia umenipatia na ndo jina ambalo watu wengi wanalitumia.
Okay. Wewe kupitia Flower Bar and Jerusalem Holy Spirit, cheo chako ni nani?
Alright. So kupitia The Flower Bar Enterprises na Jerusalem Holy Gifts, mimi ni founder na CEO.
Wow, tuko na CEO mwenyewe. So tumekuwa tuko very very surprised kwa vitu vizuri ambavyo tumekutana navyo leo.
Alright. Okay.
Tumekutana na uzinduzi ambao umebamba kweli kweli. Tumefurahi sana kwa maandalizi yaliyokuwa hapa. First of all, kama CEO tunatamani kutambua kwa nini Flowers, ilianzia wapi?
Ah, alright. So, story ni ndefu but nitajaribu kuikata. So, kwa nini flowers? Flowers, issue sio flowers. Issue ni tatizo ambalo lipo. Okay, tatizo ambalo lipo na tatizo lenyewe ni kwamba kwa observation zangu, experience zangu na nachokiona na msukumo niliopata, nilikuwa nikiona kwamba kuna kitu kina miss. Naishi sehemu ya mjini ambayo kila mtu yuko so busy anatafuta pesa. Kwa hiyo kila mtu amekuwa so busy na utafutaji wa pesa kiasi kwamba tunasahau swala zima la kwamba kujikumbuka kwenye relationship kwanza ya wewe mwenyewe then na ya mwenzio. Tunasahau huo upande kidogo kiasi kwamba unajikuta ikifika muda unaohitaji marafiki wawe na wewe, ile kuwa na wewe, sio tu just to make a tick. Unajikuta unakosa hiyo kitu kwa sababu all the time you have been busy kutafuta pesa, lakini haujatenga muda kuinvest au kuweka sawa upande wako wa relationship ya kwako na marafiki zako. Na hiyo imekuwa ni kwa sababu ya hali ya maisha, mambo kuwa magumu, na kwa hiyo inasukuma watu kuwa so busy na pesa. Sasa basi, hilo ndo tatizo ambalo mimi nililiona kitaifa kwamba lina swala la simu limefanya kila mtu awe so busy na simu, na ile relation ya one to one kidogo imepungua, tofauti na kipindi cha nyuma kidogo ambapo tulikuwa tunaandikiana barua, tunatengenezeana kadi. So the whole idea started kutokea pale. So hili tatizo tunaweza tukali break kidogo au kulipunguza makali. Inawezekana lisiondoke kabisa, lakini at least kulipunguza makali. Tutalipunguza makali katika upande upi? So there is where flowers ikaja kwenye picture kwa engo hiyo ya kwamba flowers kama flower automatic yenyewe biologically, yani ina emotional, okay? Yani ina emotion. Mimi nadhani unaweza ukafanya interview na wanawake wengi na wanaweza wakakwambia kitendo cha kwamba hujui kama unapokea flower, all of a sudden unapata flowers, kuna kitu, kuna feeling kubwa sana ambayo unaipata despite kwamba itaharibika baada ya siku 7, lakini ile mark na ile feeling ambayo umeipata ile siku unapewa huwa ina stay forever. So I had to look for the product ambayo itaweza kugusa moyo wa mtu, hisia ya mtu, kwa sababu that is the part ambayo haipaswi kuweka kando, kama ambavyo hapa kati tunajaribu kupotezea kuona kama it's not important, but it is, kwa sababu wewe moyo wako usipokaa vizuri, relationship yako usipokaa vizuri, jamani, believe me, hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya dunia hii mwenyewe. Lazima tutengeneze strong relation kwanza ya kwako mwenyewe ili ubehave vizuri kwenye jamii, lakini pia utengeneze relationship nzuri na wale waliokuzunguka. Kwa hiyo flower ni a product ambayo inaenda kuconnect feelings kati yako wewe na wale wapendwa wako, ukiwa unaendelea na shughuli zako za ubize pale pale, kwa sababu hatuwezi kusema sasa, you know what, acha kazi, pambana na mapenzi. Jamani, no. Unajua swala la pesa liko pale pale. I understand importance ya umuhimu wa pesa na uelewa na acknowledge, lakini nakataa kucompromise huku kwingine kwa sababu naamini vinapaswa viende pamoja. At some point we need to balance. Sasa basi the Flower Bar now ina chop in kwa kutoa huduma ya delivery ya product ambayo inaenda kugusa moyo wa mpendwa wako, okay? Kwa hiyo wewe ukiwa busy unafanya majukumu unayopaswa kufanya ya kazi, at this somewhere there inafurahisha. Kwa hiyo kazi zinaenda na at the same time upande wako wa relation nao unaweza kuweka, na kama hujampelekea mpendwa wako, which Kama huna, but I wish everybody awe naye kwa sababu it's beautiful to be in love, right?
Yeah.
Yes, kama huna basi kama hujawa naye pia shauri inabaki pale pale, so tuna mwenyewe kutengeneza mazingira yako yawe mazuri, kujipenda. Okay, kwa hiyo ukishaweza kuwini huo upande, then you pass that love to somebody else. Okay, kwa hiyo hiyo ndio lengo kuu ya kwa nini flowers na kwa nini tunafanya huduma hii kwa moyo wote. Tunaamini Tanzania as a nation, tukiishi wote, tukiboresha relationship za kwetu wenyewe ndani yetu, kwenye mioyo yetu, relationship za wapendwa wetu, basi hata tunapokuja kwenye upande mzima wa utafutaji wa pesa, tutapeana, tutasapotiana with love. Okay, tutakuwa katika state nzuri ya kuweza kupambana na majukumu yetu. Just imagine, au wewe mwenyewe imagine siku unapokuwa unagombana na mpendwa wako, au wewe mwenyewe mambo yako ovyo ovyo, yani moyo uelewi elewi, vitu vyako vinaenda vizuri?
No.
You know, you see, yeah. So hiyo ni part ambayo mimi the flower bar is a call, a wake up call ya kila mmoja, na tumekuja pia na hiyo kampeni ya Sambaza Upendo, lakini ni kitu ambacho tumeanza nacho tangu tumeanza.
Sambaza upendo.
Upendo unabidi uwepo ili maendeleo pia yaweze kuambatana. Tupunguze kufanyiana mambo mabaya, na what is state of our mind, health zetu pia, sio tu za kwamba huna malaria, unafanya gym, the body looks good. What about the soul? So there is where the flower bar tunaposimama na maua ambayo naturally yanaleta hiyo kitu yanapoingia.
Hakika CEO mkurugenzi mwenyewe wa The Flower Bar and Jerusalem Holy Gift ameelezea kwa undani zaidi namna ya kuanza kujipenda wewe alafu ukapende na wengine, na kwa nini maua, kwa sababu yako very very emotional.